Kwa sababu yani kuna kazi zingine zimekuja ku trendi, unakuta ni za kipindi cha nyuma. Kwa hiyo kuna mtu mwingine alikuwa hajaniona, sasa ndo anaanza kunifuatilia sasa.
Okay. Yeah, sure.
Anataka kufuatilia kuanzia huku nyuma, ndo anakuja anakutana na vitu vingine vikali.
Okay. Okay.
Na yote ni kazi nzuri.
Yeah.
Unajua ukifanya kazi nzuri inaishi.
Sure. Sure.
Inaishi.
Kabisa.
Ndio maana unaona watu wameona sasa hii kazi ni nzuri. Kwa sababu kama ningekuwa nimefanya kazi huko nyuma za kiajabu ajabu, ina maana hata watu wananifuatilia kivipi sasa?
Okay. Yeah, sure.
Umeona?
Sure.
Wasingeweza kufuatilia hivyo, lakini kwa sababu ni konki kabisa. Ndio maana fresh. Wakati mwingi mwingine na Mwenyezi Mungu anatubless hivyo hivyo, anaona kabisa mwamba na yeye ngoja nimkumbuke.
Okay. Ngoja nimkumbuke. Okay. Na hivi katika vile vyote kipi noma kwako wewe? Ambacho sasa hichi niliua, yani katika hii niliua sana hii.
Ni vingi. Kwa wingi ni vingi.
Unachokikumbuka wewe?
Kwa vingi ni vingi. Mimi nakumbuka kile cha kipo kimoja ambacho yani ilikuwa ni hivi. Nimeenda kununua uyoga. Nimekuja na uyoga maskani, si ndio? Sasa uyoga, kuna uyoga wa sumu na mwingine sio wa sumu.
Sio sumu ya.
Sasa wife ananiambiaje? Huu uyoga huu, mama Njelekela, huu uyoga ni wa sumu. Nikamwambia bwana, hii sio sumu. Ni uyoga nimenunua sokoni. Hata kama umenunua sokoni, huu sumu.
Okay. Okay.
Umeona?
Okay.
Akaniambia bwana, sasa tufanye kitu kimoja. Tengeneza msosi ni fresh, alafu tampa mbwa kidogo. Tumtesti. Mbwa akidedi, tunajua uyoga ni sumu. Mbwa akipona, tunajua uyoga sio sumu.
Sio sumu. Noma sana.
Basi pale mbwa akapewa uyoga kidogo, kagonga kamaliza, mbwa anacheza cheza anacheza, akatoka toka barabarani huko, sisi tunamchunguza tu ule mbwa. Sasa tukajisahau kidogo, mbwa anacheza barabarani, taarifa zikaja pale. Eh bana, kwanza tulivyoona mbwa anacheza cheza muda mrefu, akaona uyoga safi kabisa huu.
Usafi ngoja tule.
Tukaula mwanangu. Sasa tumekaa kaa pale kidogo, jamaa anakuja pale, anasema bana, wewe nyinyi mmekaa kaa huku uani huku. Mbwa wenu amekufa.
Ha?
Amekufa? Mama yangu we. Itakuwaje sasa?
Noma sana. Noma sana, noma sana.
Mke wangu sasa cha kufanya hapa ni kutubu. Tutubu dhambi zetu.
Mazambi kabisa.
Yani tufe tu.
Unaweza ukanipa simu yangu tuendelee.
Tutubu kabisa dhambi zetu, tujiweke sawa sawa. Kila mtu aseme makosa aliyomkosea mwenzake, mambo yaishe. Nikaanza kutubu mimi bwana. Nikatoa siri zote pale mtaani na mizigo.
Okay.
Yaani mwanangu kuna majanga kibao, nimezaazaa na mademu pale mtaani wote, nikabidi niseme ukweli.
Umezaa na wanawake wengi sana.
Mwanangu paka mdogo wake na wife nishapita naye, ikabidi niseme ukweli.
Wasifu.
Bwana, basi mimi nimekusamehe mume wangu na nini na nini, lakini wife naye nikiwa nikipiga dongo na anakuja nikisema tembea na mdogo wako.
Noma sana.
Mdogo wako sasa tunatubu. Tunatubu, ikafika zamu yake naye kutubu, na akatubu, ana majanga na yeye, mtoto wangu wa kwanza si wa kwangu, huyu wangapi na wewe si wa kwangu.
Du, noma sana.
Mwanangu mambo kibao, marafiki wameshamla sana.
Noma sana, noma sana, noma sana.
Sema sawa bana.
Noma sana.
Kwa sababu tunatubu haina shida.
Ya, na nyingine hiyo noma sana unajua. Na nyingine
Sasa baada ya hapo sasa
kuna hii hapa.
Hauna muziki. Yaani usigusa sana kidogo tu.
Ha, ha, ha.
Piga, vunja, kanyaga. Siginya, siginya, yaani hicho ni kipigo hicho na maana.
Yaani unatamani mtu akuguse.
Wakati wana walikuwepo hapo, wamenizonga kishenzi, hata yani nimeshindwa hata kuzungumza. Walivyoondoka ndo nikaanza mikwala sasa hivi. Angenigusa pale wakati walikuwepo pale pale ulikuwa wapi?
Yaani wangenigusa tukanyaga si.
Umeona? Kanyaga, siginya. Hicho kikali pia.
Noma sana.
Sasa unaona kama hiyo nini hiyo? Baadaye sasa ndo jamaa anakuja pale anasemaje? Yule mbwa bwana, yule anakuja kutupa taarifa bwana, lile gari lilomgonga nani? Mbwa wako hilo linapita hilo. Kumbe yule mbwa akufa kwa uyoga.
Aligongwa.
Aligongwa na gari na tumeshatubu.
Kwa siri zote zimetoka.
Tunafanyeje hapo sasa?
Noma sana.
Kikao cha msiba hicho.
Kikao cha msiba hiki. Na ilikuwa noma sana.
Ilikuwa noma pia. Mimi natoaga vyuma sana basi tu.
Okay, okay.
Ukiingia hata kuna YouTube huko kuna nini? Utoki huko. Utoki ni hatari.
Mara nyingi ikitokeaga situation kama hii, mtu akaondoka, labda let's say YouTube, TikTok, Instagram, madeals yanakuja mengi sana.
Ni kweli.
Kwa brother Case sijaiona hiyo tukisign deals tukawa kwenye balozi kwenye baadhi ya makampuni.
Sasa sisi si hatunaga nani, unajua maisha mimi nayoishi mwanangu, naishi maisha yani normal tu ya kawaida.
Okay.
Umeona? Na hiyo kitu inasababishaga wasanii wengi hata kudumu.
Okay.
Makelele yakiwa mengi sana inakuwaga hata sio poa. Dili inapata, lakini sasa mimi sinaga zile timu, unapata nani, njoo tufanye huko, nimepokea dili.
Okay.
Dili zangu nagonga kama kawaida, fresh tu, umeona? Na mambo yanaenda. Kiukweli hii trend hii imeni boost tena hata kwenye mambo ya mpunga nini unyama. Umeona?
Mpunga umeongezeka hivi.
Mpunga umeongezeka. Umeona?
Simu zimekuwa nyingi.
Hatutangazagi tu, hatutangazi. Na ukiangalia wasanii wengi ambao wako vizuri, hebu jifikirie, umetangaza dili, si ndio? Umesema kuna nimepata, afu wengine unakuta kazi, kapata kazi labda ni brand ambassador fulani, umelipwa labda umelipwa tu hela tu ya kawaida, si ndio?
Yeah, sure.
Umeona, labda milioni 30, milioni 20, wewe unakwenda huku unaongeza manamba, hata huyo jamaa sana kuona wewe mjinga.
Yangu vipi huyu?
Umeona? Kwa sababu wewe umepewa milioni 30, unaenda kuongeza manamba, wewe nimepewa 150. Unawatangazia watu hapo, mara papa huna figo.
Wanakuja kukukaba.
Figo ni sio imefanyeje, unaanza michango. Sasa tunapiga mahesabu, huyu wiki si iliyopita huyu sikasema na 150 huyu.
Noma sana. Yeah, sure.
Alafu hapo anafanya michango eti apate milioni 20. Si angemega tu pale.
Yeah, sure.
Kwa hiyo unajikuta unajipiga pini mwenyewe, vitu vya kusaidiwa huwezi kusaidiwa, si una hela, umeongeza ongeza manamba yako.
Mwenyewe sure.
Kaa tu kwa maisha. Kwani kuna watu wana mahela mengi, au hatujasikia wanajitangaza.
Sure. Sure.
Hadi kwa sababu wewe ni msanii, wewe ni kutishia watu. Wewe piga zako dili zako, kaa kimya.
Sure.
Hivyo mwanangu, bata kula sana.
Okay. Okay, sawa. Nimekusikia kwenye story zako, wakati unazungumza hapo, nimekusikia bwana na kamjengo. Brother K kabahatika nini kupitia comedian?
Mwanangu, comedy imesaidia vitu vingi sana. Kwa sababu kuna maisha fulani mimi kwa sitegemei kama ndakuja kuyaishi. Umeona? Yani ilikuwa haipo kabisa.
Okay.
Umeona? Kwa sababu shule yenyewe ni ya kubangaiza nini, lakini kupitia uchekeshaji nimepata kujenga, nimepata kuwa na familia safi. Umeona gari la njano linapaki asubuhi pale.
Gala njano.
La njano. Ukiona kama gari la njano ipaki kwako, jiulize sana.
Hiyo brother K. Kwa gari yako ya njano bwana.
Gari ya njano inapaki pale asubuhi.
Okay.
Lazima ipite pale nyumbani.
Unajua hapa kuna jambo limetokea kutoka
Na jioni na inarudi pale, gari ya njano.
yeah, sure.
Nadhani tumeshaelewana hapo.
Kwa tuna nyumba moja tu.
Sasa hivi na nyumba tatu.
Okay.
Na nyumba tatu na usafiri hivi na nini, unyama kabisa, na imenipa connection na watu, umeona?
Okay. Okay.
Yani imenitambulisha vizuri. Mimi na wewe hata tukienda benki,
Ni rahisi kukopeshwa.
unafiki haraka haraka tunafanyeje?
Brother K mapokezi yake yatakuwa makubwa kidogo.
Yes. Kwa kweli nashukuru Mungu hata kwenye mafoleni foleni sikai foleni, si ndio bana?
Okay.
Foleni za kama kuna huduma fulani nikienda pale, unapewa kana nafasi fulani kipaumbele na nini, umeona bana.
Sure.
Kwa hiyo imenikatisha na wakuu na nini. Sasa mimi mwanangu hata huyo waziri kama kipindi ni waziri ningeweza yani kwanza mna kama piga story hivi na waziri kabisa, afa ni unyama tu.
No, sio kweli, sio kweli. Yeah.
Sasa unaona vitu kama vya design hiyo ni mafanikio pia kwenye nimeweza kuitegemea sanaa hii, imenipa ndio kula yangu, ndio mama ndio baba. Of course ni kitu ambacho mpaka sasa hivi najivunia.
Okay. Kwenye watoto wako kuna mmoja unahisi atafuata nyayo zako, sio waona watoto wako wanavyokuwa vile.
Nategemea sana.
Una hichi chuma hiki kinakuwa kama Brother K hiki.
Pale bana hamna. Pale kuna wana mitindo tu. Pale hamna, ni wana mitindo. Mimi kuna mwanangu mmoja anaitwa Sonia.
Sonia.
Yaani unamuona kabisa ni mwana mitindo huyu. Yaani ana vitu vyake anafanya fanya, mara akaanza akachukua kina nini kilemba sio akifanya fanyeje, mara akashangaa amevaa t-shirt akaiwekea nani, yaani unaona kabisa ana vitu fulani hivi na unakuta anapatia unaona? Na anapatia kabisa. Sasa hii safi sana hii, yule kabisa, yani yule huyo ni mwanamitindo kabisa.
No, Okay. Mziki wa Bongo Flava umekuwa ni burudani kwetu sana wa Tanzania. Brother K ana nyimbo anazipenda na wasanii anawapenda, si ndio?
Sana sana.
Kwa siku Brother K nani anamsikiliza sana, unajua. Watu wanatamani wajue, unajua. Yaani huyu bwana Brother K yani akikumbuka tu mziki, lazima amsikilize bwana huyu. Nani?
Mimi bana napenda sana hip hop na R&B. Mara nyingi sana namsikia sana Rick Ross. Sana sana.
Unaelewa Brother K?
Kuna ambulia ambulia acha kesi.
Before hapa kabla interview niliambia hebu ndugu yangu hebu nitafsirie.
Sasa nitafsirie. Sasa yule si namna gani si live? Ile sasa kuna mengine unapita nao, lakini muziki namsikia sana Rick Ross.
Rick Ross, okay.
Pia na nini Joh Makini.
Joh Makini, okay.
Na mtu mwingine napenda kumsikiliza ni Belle 9 pamoja na Rama Dee.
Belle 9, Na Rama Dee. Yaani umekaa ki hip hop zaidi kwa sababu R&B na hip hop zina kama zinaenda sehemu moja hivi.
Yes.
Okay.
Napenda sana huu muziki.
Noma sana, noma sana. Nini ambacho unaweza ukawashauri comedian wa sasa?
Mimi kitu ambacho nashauri makomediani wa sasa wajitahidi tu kuelewa, yani cha kwanza wajitahidi kuelewa hii comedy haijaja tu kama nini walivyoikuta, si ndio? Kuna watu walianza nao kule.
Okay.
Kwa hiyo wajitahidi wawaheshimu wale watu. Maana kuna kesi zingine unazisikia sikia mara huyu yani kama tunalaumiana. Wakongo wanalaumu wanawalaumu wao wadogo, wadogo wanawalaumu Wakongo.
Wanaume wa Kongo, yeah.
Umeona?
Okay.
Sasa natakiwa wale wadogo waoneshe respect. Hata Wakongo pia wanatakiwa waoneshe respect, lakini wajue kabisa hawa wamehangaika vipi na hii mpaka tufikisha hapa, si ndio? Cha pili ni kujitambua.
Okay.
Umeona, kujitambua, tusitumie hii huu maarufu na nini kuwa kama fimbo au kutesa wenzetu au kukwaza wenzetu. Umeona? Hiyo tulinde heshima zetu tu, tujitambue sisi ni kina nani, na tutakuja kuwa na familia vile vile.
Okay.
Unaweza kufanya mavitu yako ukiwa una familia ukitegemea, yani ile nani ya familia inakuwa haipo. Unakuja baadaye unapata familia, alafu baadaye unaonyeshwa bana ulifanyaga hichi. Unashindwa kukifuta, unashindwa kufanya hiyo. Inaweza ikawa asili mpaka kizazi nini watoto wako.
Okay.
Umeona? Wazingatie hicho, wajitambue. Umeona? Kitu kingine ni ubunifu tu. Ubunifu, maadili, hiyo tu na nidhamu.
Okay. Mimi na watu wawili leo nataka tuwaweke sawa. Wewe bana ni mtu mzima bana, umri wako umekutana na vitu vingi sana.
Sana.
Umeshawahi kuishi na watu wanafiki?
Yes.
Ukutana na challenge ya mtu mnafiki, Blaza K anamuescape vipi? Yani anamtoka vipi mtu mnafiki?
Mtu mnafiki usikwanza usimzingatie. Ukishamjua huyu ni mnafiki, cha kwanza piga password mambo yako. Si ndio? Asiyajue jue. Ili hata akipeleka unafiki wake sehemu, akielezea kitu na wewe ukija kufumbua cha kwako kitaonekana hichi cha kwake ni cha uongo. Huyu kadanganya.
Okay.
Kwa hiyo piga mapassword, si ndio?
Okay.
Na usiwe karibu naye. Umeona? Na hata kama uko karibu naye unajua bisa ni jamaa yangu sana, rafiki yangu, lakini ana tatizo la unafiki.
Okay.
Weka password mambo yako. Basi.
Na mtu mwenye roho mbaya?
Mtu mwenye roho mbaya, huyo kaa naye mbali kabisa. Usikae naye karibu. Jitahidi sana umkwepe. Kwa sababu mtu mwenye roho mbaya anaweza akakumaliza muda wote.
Okay.
Kwa sababu sana kuwa yaani mtu mwenye roho mbaya ana likinyongo tu limekaaga tu, halina majukumu yoyote. Kwanza akaambiwa hata mtu chochote akakufanyia vibaya, akakufanyia ubaya.
Okay. Okay.
Kwa hiyo kaa naye mbali kabisa. Yaani ukishagundua tu mbali kabisa. Na asiwe anakuja kuja kwenye mitikasi yako. Na asijue jue vitu vyako, Kwa sababu akiendelea kujua vitu vyako umevuta kandinga kapya, wewe unazidi kumchochea kule. Umeona, unazidi kumchochea wewe, akisikia kuna kazuri lolote unazidi kuchochea.
Roho mbaya inazidi kuongezeka.
Unazidi kuongezeka. Kwa hiyo ukikutana naye kwenye anga zake,
Okay. Anakubabua.
Unaisha. Unaona?
Lakini umeshawahi kubahatika kuishi na watu wa namna hiyo?
Wengi tu. Wengi, wengi sana. Wengi sana.
Lakini kuna kwenye roho mbaya na unafiki kuna kimoja ambacho kishawahi kufanikiwa kukuharibia wewe kwenye maisha yako?
Lumbana unafiki? Sijajua kwa sababu unajua mtu mnafiki anaweza kaongea huko akaharibu afu usijue kinachoendelea. Mimi nikaendelea kucheka na wewe hapa, tukacheka na wewe, kumbe wewe kuna kitu uliambiwa na mshikaji, umeona?
Na yule.
Akakwambia kitu lakini umekiweka sawa, kile kinaharibu, unakuwa uniamini, ufanyeje? Hicho kinaweza karibu hivyo. Lakini nimeshakutana nao watu wa design hiyo. Umeona, mimi nishaitwaga paka Freemason. Alafu Freemason mwenyewe hana hata basi, sina hata jumba pale la gorofa. Umeona bana? Sasa Freemason tu ni kagari tu, sasa So gari ya njano, wewe hujanielewa gari ya njano umeelewa maana yake?
Kanjano. Sijaelewa, sijaelewa, sijaelewa.
Hujaelewa? School basi.
Yeah, okay. Bwana hongera bana. Mimi nilikuwa sijajua ujue.
School basi.
Nikajua gari yako ina rangi ya njano, kumbe mzee unamiliki school bus.
Sio namiliki ma school bus.
Shule.
Yaani kwa maana kwamba wewe una maskani, una madogo. Gari ya njano ipaki asubuhi pale.
Inapaki.
Sasa ukiona gari ya njano inapaki, mshukuru Mungu.
Watu wanasema oh, noma sana, noma sana, noma.
Gari ya njano ikipaki mshukuru. Sio unaenda na gudulia shuleni.
Umenipa kodi hiyo, umenipa kodi hiyo.
Unaenda na ufagio shuleni. Waga wanaendaga na gari ya njano.
Shule shuleni wanakuta kila kitu kimewekwa sawa.
Kila kitu, alafu na wananukia na perfume. Umeona?
Wow, noma sana.
Mshukuru Mungu.
Noma sana kweli, kweli ba, kweli ba.
Gari ya njano kipaki nyumbani. Sema Mungu asante bana.
Yeah, sure, sure.
Akumbe ulikuwa hujaisoma hiyo kodi.
Nilikuwa sijaisoma bana. Noma sana. Bana, ile tu batani leo nilikuwa na bwana Brother K, tumepiga story nyingi kuhusiana na batani. Mimi naitwa kaka mkubwa Jaba Kiongozi. Kwa nini Tuifunge kinyonge hivi wakati talent ndo sehemu yako mzee.
Tayari. Sasa unasikia mjomba? Mimi juzi nimepokea barua. Hivi unajua nani huyu nani Crown nani TV? Crown nani hii Crown ya nani huyu?
Alikiba.
Ile hiyo ya nani? Naenda kuwa pale PM. PM. Crown mimi naingia PM. Sasa kwa hiyo unabisha. Eti unabisha. Sasa ulikuwepo wewe, unachobisha ulikuwepo wewe. Wewe ndo mwenye Crown. Alafu nasikia wewe umekuwa ni acha tu nikuache tu. Si uelewi.
Noma sana.
Haelewi.
Noma sana.
Haelewi.
Hawezi kuelewa.
Wewe endelea kununa, ulikuwepo sasa. Mimi hapa bonjwa ananikubali huyu hapa.
Noma sana. Bwana PM,
Crown PM nani unaitwa production nani huyu?
Production manager.
Man, nani?
Production manager PM.
Management production. Na kwamba Hiyo sasa nani nani huyu?
Production manager. Promoter. Nani?
Nani umesema nini?
Management.
Management PM. Mimi ndo nasimamia.
Noma sana, noma sana.
Bwana we.
Mimi naomba nikushukuru sana.
Bwana Fresh sana mwanangu.
Umetisha sana. Inaitwa Batani yo leo kwenye Batani kupitia Crown TV, ndo sehemu pekee ambayo story kibao kuhusiana na Brother K tumezigonga hapa.
Crown Media. Crown Media. Hapa ni nyumbani.